Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Rihla ya Mi'raj sasa ikaanza. Hadithi ya Imam al-Bukhari inasema kwamba kutoka kwa Sayyidina Qatada, kutoka kwa Sayyidina Anas bin Malik, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema sasa akanichukua Sayyidina Jibril, tukaenda mpaka tukafika katika uwingu wa dunia, ila samai dunia. Asema fastaftaha, tukabisha. Sayyidina Jibril akaulizwa man hadha, akasema mimi ni Jibril. Akaulizwa man ma'aka, akasema niko na Muhammad. Akaulizwa waqad ursila ilayhi, je, huyo ulionaye ametumilizwa? Akasema ndiyo. Akaambiwa marhaban bihi fa ni'mal majibu jaa, tumkaribisha na pongezi tawapa, mzuri wa wenye kuja amekuja. Akafunguliwa mlango. Asema tulipoingia wakakutana na mtu ambaye kwamba alikuwa amekaa, fa idha bi rajulin qa'id ala yaminihi aswida wa ala yasarihi aswida, upande wa kulia kuna kipote na upande wa kushoto kuna kipote kingine. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema mtu huyo akiangalia upande wa kulia anacheka na akiangalia upande wa kushoto analia. Akampongeza akamwambia marhaban bin nabii salih wal ibn salih. Huyo mtu ambaye kwamba alionekana na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akampongeza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Akamuuliza, ya Jibril, man hadha, ni nani huyu? Sayyidina Jibril akamwambia hadha Adam, huyu ni Sayyidina Adam. Na hawa watu ambao kwamba wako upande wake wa kulia, hawa ni watu katika watoto wake, na wale ambao kwamba wako ama hivi vipote ambao mnaviona hapa, hawa ni watoto wa Nabii Allah Adam. Hawa ambao kwamba wako upande wa kulia, hawa ni wale ambao kwamba waliamini na wakaslimu. Kwa ufupi, hawa ni watu wa peponi. Ama kile kipote ambacho kwamba kiko upande wa kushoto, hawa ni watu wa motoni, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndio maana ukamwona huyu akiangalia upande wa kulia yuacheka kwa sababu ameona watu wa peponi, na akiangalia upande wa kushoto yualia kwa sababu ameona ahlun nar, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Tukaondoka pale kwa Saidina Ibrahim au kwa Saidina Adam alayhi salam. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam asema thumma sa'ada bi hatta samaa thaniya, tukaingia katika wingu wa pili, tukabisha, tukaulizwa ni nani? Jibril akasema ni Jibril. Akaulizwa man ma'aka, uko na nani? Akasema niko na Muhammad. Akauliza au ursila ilayhi, ametumilizwa? Akasema naam. Wakafunguliwa. Asema tulipoingia tukamkuta Saidina Yahya na Saidina Isa. Na Saidina Yahya na Saidina Isa walikuwa ni watoto wa mama na mama, manake mama zao walikuwa ni ndugu. Saidina Jibril akamwambia huyu ni Yahya na huyu ni Isa, salim alayhima. Akawasalimia na wakanirejeshea salamu, wakanipa pongezi, wakaniambia karibu mtoto mzuri, karibu nabii ambaye kwamba ni nabii mwema. Asema tukatoka pale tukaenda mpaka katika wingu wa tatu. Sasa tukabisha vile vile. Baada ya kubisha tukaulizwa kama vile ni nani? Ni Jibril. Umekuja na nani? Nimekuja na Muhammad. Ametumilizwa? Naam, ametumilizwa. Akaambiwa marhaban bil akhi salih wa nabii salih fa ni'mal majiu jaa, mzuri wenye kuja amekuja. Tulipofunguliwa akasema wa idha bi Yusuf, mara tukakutana na Saidina Yusuf alayhi salam. Saidina Jibril akamwambia hadha Yusuf, salim alayhi, huyu ni Saidina Yusuf, msalimie. Asema fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Faradda, na akanirejeshea. Akasema marhaban bil akhi salih wa nabii salih. Vile vile Saidina Yusuf akampongeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tukatoka pale tukapanda katika wingu wa nne, tukabisha vile vile, ni nani? Ni Jibril. Uko na nani? Niko na Muhammad. Ametumilizwa? Naam, ametumilizwa. Akamwambia marhaban fa ni'mal maji'u jaa. Ukafunguliwa mlango, tukaingia katika wingu wa nne, tukamkuta Saidina Idris alayhi salam. Akamwambia huyu ni Idris ndugu yako Mtume Idris, msalimie. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema nikamsalimia, akanirejeshea salamu na akanipongeza, akanambia marhaban bil akhi salih wa nabii salih. Tukatoka tukapanda katika wingu wa sita, tukabisha, tukafunguliwa vile vile kama kawaida. Mara tukamkuta Saidina Musa. Saidina Jibril akamwambia huyu ni Musa alayhi salam, msalimie. Nikamsalimia na akanirejeshea salamu, akanambia marhaban bil akhi salih wa nabii salih. Falamma tajawaztu baka, Nabii Allah Muhammad anasema nilipopita kwa Saidina Musa, Saidina Musa akakianza pale, akaanza kulia. Akaambiwa, ya Musa, wama yubkika, ni kitu gani ambacho kwamba chakuliza? Saidina Musa akasema, huyu ni mtoto mdogo ambaye kwamba atatumilizwa baada yangu. Yadkhulu min ummatihi aljannata, Aktharu mimma yadkhulu min ummati, linaloniliza mimi ni kwamba huyu ni mtoto mdogo ambaye kwamba ametumilizwa baada yangu, lakini linanisikitisha kwamba wataingia katika pepo umma wake wengi zaidi kuliko watakaoingia katika umma wangu. Hilo likamliza Saidina Musa alayhi salam. Na Saidina Musa yeye na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wana mengi ambayo kwamba kuonesha kwamba Saidina Musa alikuwa ana wivu sana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Na tunaposema kwamba alikuwa na wivu, msifahamu kwamba tunamtukana Nabii Allah Musa au kwamba alikuwa na tabia mbaya. La, si tabia mbaya. Kila wivu ni madhmum, kila wivu ni mbaya isipokuwa katika mambo mazuri. Kila mmoja kutamani mazuri ni wivu na ni hasad. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema la hasada illa fitnatayn, hakuna kuhusudiana isipokuwa sehemu mbili ndio inafaa kuhusudiana, na wivu unaingia hapo hapo. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimpatia ilmu anaitumia vizuri, na mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimpatia mali na anaitumia vizuri. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam baada ya kutoka katika wingu wa sita na kukutana na Saidina Musa alayhi salam, akaenda wakapanda na Saidina Jibril mpaka kufikia katika wingu wa saba. Wakabisha kama kawaida, na akaulizwa man hadha, akasema Jibril. Akaulizwa uko na nani? Akasema niko na Muhammad. Akaulizwa je, huyo Muhammad ametumilizwa? Akasema naam, ametumilizwa. Akaambiwa marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa. Akapongezwa Saidina Jibril kwa kuwa amefuatana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tukiingia ndani tukamkuta Saidina Ibrahim alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Na katika Baitul Ma'mur anasema kila siku wanaingia malaika 70,000, na wakisha kuingia hawatoki, na kila siku wanaingia wengine wa hakadha. Saidina Jibril akamwambia hadha abuka Ibrahim, akamwambia ya Muhammad, huyu ni baba yako Ibrahim. Na maana ya kumwambia ni baba yako ni kwamba Saidina Ibrahim ndiye abul anbiya, kwa sababu mitume wote waliokuja baada ya Saidina Ibrahim nasaba yao kizazi inakwenda mpaka kwake, kama ambavyo Saidina Adam alikuwa ni abul bashar, baba wa binadamu wote, kwa sababu binadamu wote wanarudi kwa Saidina Adam. Nabii Allah Ibrahim alikuwa ni abul anbiya, baba wa mitume, kwa sababu mitume wote waliokuja baada yake yeye kizazi kinakwenda mpaka kwake, maanake kutoka kwa Saidina Ismail na kutoka kwa Saidina Ishaq. Asema tukakutana na Saidina Ibrahim, nikamsalimia na akanirejeshea salamu, vile vile akanipongeza, akanambia marhaban bil ibni salih wa nabii salih. Hadithi iliyopokelewa na Saidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu asema kwamba Saidina Ibrahim alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ya bunayya innaka laqin rabbaka al-layla, kwamba ewe mtoto wangu Muhammad, kwamba leo wewe utakwenda kukutana na Mola wako, na mimi najua kwamba umma wako ndio mwisho wa umma, ni umma wa mwisho, na umma wako ndio umma ambao kwamba ni madhaifu kushinda umma wote. Kwa hiyo Saidina Ibrahim anampa wasia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, anamwambia fa in istata'ta an takuna hajatuka fi ummatika faf'al. Kwa hiyo lau utaweza unapokwenda kwa Mola wako, manake utataka kuzawadiwa sana, utaulizwa unachotaka, Mwenyezi Mungu atataka kukuridhisha. Kwa hiyo Muhammad, mimi kama babako nakuhusia kwamba lau utaweza kufanya haja yako utakaoulizwa na Mola wako iwe ni kwa ajili ya umma wako, basi fanya namna hiyo. Angalia namna gani Saidina Ibrahim katika zawadi alizotupa. Saidina Ibrahim namna gani alipokuwa anatufikiria sisi kama ummat Muhammad. Kisha uje kusema kwamba aliyekufa basi hafai kuwanufaisha waliokuwa hai. Madamu ushakufa hakuna kitu ambacho kwamba unaweza kuwanufaisha watu kwa sababu wewe ushakufa. Angalia wasia wa Saidina Ibrahim aliompa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mengine ambayo kwamba atakuja. Alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie umma wako wazidishe miti katika pepo, wazidishe kupanda miti peponi. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam amwambia, na miti itapandwa vipi? Akamwambia wazidishe kusema albaqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hiyo ndio inaitwa albaqiyatu salihat. Na sisi ummatu Muhammad yatakana tuizidishe sana katika fadhaili za dhikri kama hiyo, ni fadhaili nyingi, na tutakwenda kupata mazuri mengi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yalitoka wapi? Yalitoka kwa Saidina Ibrahim alayhi wa ala nabina as-salatu wassalam. Kwa hiyo Sayyidina Ibrahim anamwambia Bwana Mtume, ya Muhammad, mimi najua leo unakwenda kukutana na Mola wako, na Mola wako atataka kuridhisha kwa kila sampuli. Utaulizwa masuala mengi, sema unachotaka, sema utakacho kipenda. Basi nakuhusia kama utaweza haja yako utakaoulizwa iifanye iwe ni kwa maslahi ya umma wako, basi fanya namna hiyo, kwa sababu umma wako ni madhaifu, umma wako ni watu ambao kwamba hawawezani. Kwa hiyo wafanyie dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe itawafaa. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, thumma rufi'tu ila sidratil muntaha, nikainuliwa nikaenda mpaka katika sidratul muntaha. Asema nilipofika sehemu hiyo nikaona kunazi za Sidratul Muntaha ni kunazi ambapo kwamba nikaona zile zinaitwa nabq, kunazi zake ni kubwa kupita kiasi, na ile yanaitwaje majani yake ni kama masikio ya ndovu. Sayyidina Jibril akamwambia, hadhihi Sidratul Muntaha, hii ndiyo inaitwa Sidratul Muntaha. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kuangalia nikaona mito sampuli nne, mito miwili iko ndani na mito miwili iko nje. Nikamwambia ya Jibril, ma hadha, ni nini hii? Sayyidina Jibril akamwambia, amma albatinani fanaharani fil janna wa amma aldhahirani fanahru nil wa nahru alfurat. Ama mito miwili ambayo kwamba waiona iko ndani, hiyo ni mito miwili ambayo kwamba iko ndani ya pepo. Ama ile mito miwili ambayo kwamba iko nje, hiyo mmoja ni nahru Nil na mmoja ni nahar al-Furat. Asema katika riwaya nyingine, nikainuliwa nikapelekwa katika Sidratul Muntaha, nikaona kwamba kila jani moja katika majani ya Sidratul Muntaha unafinika umma wangu mzima. Jani la Sidratul Muntaha linafinika umma mzima, yani kama kwamba linafinika dunia nzima. Nikaona kwamba kuna mto unapita unaitwa As-Salsabil. Kisha katika mto kama huo unapasuka kidogo kijimto kingine hapo kwa karibu. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akasema kwamba katika mto wa Salsabil unapasuka mito miwili, si mmoja. Anasema mito miwili hiyo, ahaduhuma al-Kauthar, mmoja ni mto wa Kauthar ambao alipewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, na mto wa pili unaitwa Nahrur Rahma, mto wa Rahma. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, faghtasaltu minhu, nikaoga, au faghtasaltu fihi, nikaoga ndani ya mto wa Rahma. Faghufira li ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, Mwenyezi Mungu akanisamehe madhambi yangu yote ambayo yametangulia na yatakayokuja, kwa vile mimi nimeogelea ndani ya mto wa Rahma. Kisha nikainuliwa mpaka nikapelekwa peponi. Asema nilipoingia peponi nikapokelewa na mwanamke au mtoto msichana mdogo. Nikamuuliza, liman anti? Falamma dakhaltu jannata istaqbalatni jariya faqultu laha man anti, nikamuuliza wewe ni nani? Au liman anti, wewe ni wa nani? Akasema ana li Zaid ibn Haritha, mimi ni mke wa Zaid ibn Haritha. Kwamba tayari Sayyidina Zaid alikuwa ashapangiwa kule na ashawekewa tayari. Kule alipoulizwa akasema mimi ni wa Zaid ibn Haritha. Mwenyezi Mungu ajalie na mimi na nyinyi tuwe tayari inshallah tushapangiwa kule. Lakini wama nailu al-matalibi bitamanni walakin bijiddin wa ihtimali wa sabri wala tahsabanna al-majda tamran anta akiluhu lan tablugha al-majda hatta tablugha tal'aqa as-sabra. Usione kwamba kila kitu ukitaka kwa matamanio ya Rabbi, na mimi nataka nipate wanawake peponi. Si kwamba ukitamani tu ushapata, la, mpaka ukazane, ufanye bidii, uvunje nafsi yako, uache yale ambayo kwamba yanamkasirisha Mwenyezi Mungu, ufanye yale ambayo kwamba yanakasirisha nafsi yako. Acha yale ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu, ufanye yale ambayo kwamba yanakasirisha nafsi yako. Na nafsi ambayo kwamba inakasirika kwa mazuri ni an-nafsul ammaratu bisu. Mwenyezi Mungu inshallah atusaidishie. Anasema vile vile nikakuta ndani ya Sidratul Muntaha au katika Sidratul Muntaha nikakuta makomamanga. Komamanga Waswahili wanasema komamanga ndio tunda la peponi. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliliona, asema nikaliona ni kubwa kupita kiasi, nikaona na ndege wake walioko ndani, vijindege vile ambao kwamba viona vidogo, nikaona mandege kama wanyama wakubwa ambao kwamba si wanyama wa kawaida.
Kisha nikaletewa moto, nikaonyeshwa moto, uridat alayya an-nar. Asema nikaletewa moto, nikauona moto una ghadhab na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupita kiasi, na neema zote ziko ndani ya moto kama huu. Asema moto kama huo, ile hasira aliyokuwa nao, law turihat fiha alhijara walhadid la akalatha, lau ingerushwa mawe ndani ya moto kama ule na vyuma, basi vingepita kama vumbi, vingeliwa kwa namna ambayo kwamba si ya kawaida. Thumma ughliqat duni, kisha nikafungiwa. Thumma rufi'a li albayt alma'mur, nikaletewa kisha baadaye nikaoneshwa albayt alma'mur yadkhuluha kulla yawm 70,000 malak, kila siku wanaingia malaika 70,000 katika albayt alma'mur. Asema kisha nikaletewa ina min khamr wa ina min laban wa ina min asal, chombo cha maziwa na chombo cha tembo na chombo cha asali. Fa akhadtu laban, kama ilivyopita nikachagua maziwa. Faqala Sayyidina Jibril akamwambia, hiya alfitra allati anta alaiha wa ummatuk, hiyo ndio tabia ambayo kwamba wewe uko nayo na umma wako. Mwenyezi Mungu inshallah atuhakikishie. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, thumma araja bi hatta dhahartu limustawa asma'u fihi sarif al-aqlam. Tukainuliwa bado tunakwenda na Sayyidina Jibril alayhi salam, tukafika sehemu ambayo kwamba sasa nasikia sauti ya kalamu ya kuandika qadar za binadamu kutoka mwanzo wao mpaka mwisho wao. Kalamu inapoandika ile sauti ya baina ya kalamu na karatasi. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, nikafika sehemu sasa nasikiliza sauti za kalamu. Hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Sayyidina Ibn Abbas inasema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alinijilia mimi Jibril ambaye kwamba alikuwa ndiye waziri wangu ama alikuwa ndiye balozi wangu. Tukaenda mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukafika sehemu ambayo kwamba Sayyidina Jibril alisimama. Wakati tunakwenda kutoka Maka, tukaenda zote tulizozipita mpaka tukafika Baitul Maqdis, tukaanza kuinuka uwingu wa kwanza mpaka uwingu wa saba, tukaenda mpaka Sidratul Muntaha, mpaka tukafika sehemu sasa nasikia sauti ya kalamu. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema katika safari hiyo tulikuwa na Sayyidina Jibril, lakini bado safari ikaanza kuendelea mpaka tukafikia sehemu ambayo kwamba waqafa Jibril indahu, Sayyidina Jibril akasimama sehemu kama hiyo. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, ya Jibril, afi hadha almaqam yatruku alkhalilu khalilahu, je, katika sehemu kama hii ndio pahali ambapo rafiki humwacha rafiki yake? Tumetoka sehemu mbali, mimi sijui ninapokwenda, tumefika sehemu ambapo kwamba sasa mimi sielewi tuko wapi. Hapa ndio pahali kweli ya rafiki kumwacha rafiki yake, ya Jibril? Sayyidina Jibril akamwambia, in tajawazta ihtarakt wa in tajawaztu ihtarakt. Sayyidina Jibril akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ukipita utapasua na utakwenda mbele zaidi, lakini mimi lau nitapita hapa nitakwenda kuchomeka na itakuwa kazi ndio imeisha, kwa sababu kila mmoja ana pahali pake, wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kama alivyokuwa tabia yake, alikuwa ni rafiki mzuri na alikuwa ni mtu ambaye kwamba hakubali kutiwa deni. Kama mnavyosikia alimwambia Sayyidina Jibril, hapa ndio pahali ya rafiki kumwacha rafiki yake. Ni kuonesha kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anajua kwamba Sayyidina Jibril ndiye rafiki yake. Kwa kuwa Sayyidina Jibril amemchukua Bwana Mtume alayhi salatu wasalam safari yote, yeye ndiye rafiki yake na yeye ndiye muannis, yeye ndiye mwenye kumsaidia na yeye ndiye mtu ambaye kwamba anakuwa na raha na yeye. Sasa imefika sehemu Sayyidina Jibril hawezi kwenda, haikuwa kwamba ni haki ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam basi aende amwache Sayyidina Jibril. La, sikiliza, alimwambia ya Jibril, alaka hajatun inda rabbik, ikiwa tumefikia sehemu sasa huwezi kwenda na mimi nakwenda kukutana na Mola wangu, hebu nieleze ya Jibril, una haja kwa Mola wako nikakuombee? Hebu kama ni wewe umefuatana na rafiki yako, bwana nipeleke kwa tajiri fulani. Ukifika mlangoni ambaye haya bwana ingia, utamwambia bwana hebu nisubiri pale kidogo, mimi naja sasa hivi. Yaani hata kumwambia tuingie pamoja, asikilize umeenda kusema nini, umeenda kumwambia nini yule tajiri, wewe hutaki asikie. Basi Allah akali mwambie bwana wataka nini na wewe, pengine nikusamee kwa tajiri. Lakini maala asaf hata kule karibu ile ndani ya ile geti pengine hutopenda aingie wewe, huyo atakuwa anakujua siri zangu. Kukufuata, kukusaidia, kukupeleka ni sawa, umesikia raha, lakini kule mbele hutaki ajue kumefanyika nini. Hii ni darasa ambayo Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anatupatia. Ilipokuwa sasa Sayyidina Jibril hawezi kupita, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa ni wafii al-ahd, alikuwa ni sadiq ambaye kwamba anajua haki ya rafiki kwa rafiki yake.
Anaambia, ya Jibril, hal laka min hajatin ila rabbik, una haja kwa Mola wako nikuombee? Sayyidina Jibril akamwambia, salillaha fi an absuta janahi ala sirati li ummatik hatta yajuzu. Sayyidina Jibril vile vile naye kwa kuwa anampenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kawaida mtu akimpenda mtu huwapenda na marafiki zake, kama ambavyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na Nana Khadija. Wakati Nana Khadija alipokuwa amefariki, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliendelea kuwafanyia wema marafiki suwahibat Khadija. Alikuwa akichinja mbuzi lazima wapeleke nyama, ikiwa amepata wema lazima wapelekee. Kwa hiyo Sayyidina Jibril alikuwa anampenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kwa kuwa yeye anampenda Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, alikuwa akipenda kila ambacho kwamba chahusiana na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio alipoulizwa, una haja kwa Mola wako? Sayyidina Jibril akamwambia, ya Rasulullah, ya Muhammad, haja yangu kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu Jibril anakuomba umpe mbawa ambazo kwamba atazifanyisha mbawa kama hizo waweze kupitia umma wako katika sirat. Jibril anaomba mbawa kwa Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu ampe mbawa siku ya Kiyama, ili ummat Muhammad waweze kupanda katika mbawa za Sayyidina Jibril waweze kuvuka katika sirat. Sallu ala Muhammad. Hii ndio tabia ambayo kwamba Muislamu atakana ajifunze katika Uislamu umuman, na katika visa kama hivi ni lazima Muislamu apate ibra. Sio unasikiliza tu, kisa kilikuwa kizuri, umefaidika nini? Kilikuwa kizuri, kimefaidika nini? Kilikuwa kizuri, kilikuwa kizuri sio kufaidika. Kufaidika ni kupata nukta moja, mbili, tatu. Ukishika nukta moja katika sifa za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, ukishika nukta moja katika zile ibra ambazo kwamba zapatikaniwa, utakuwa umefika mbali. Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe kushika mengi ambayo kwamba ni mazuri na yawe yatakuwa ndani ya maisha yetu ya Uislamu tutakapobakia katika dunia inshallah. Sayyidina Jibril akamwambia, muombe Mola wako anijalie niweze kufungua mbawa zangu katika sirat ili umma wako ya Muhammad wapate kupita. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema, kisha nikapelekwa sehemu katika nuru. Katika nuru kama hiyo nikapasuliwa hijabu 70,000. Fakhuriqa bi 70,000 hijab, manake pingamizi ama vizuizi ama ukuta 70 nikafunguliwa. Nikaona katika hijabu kama hiyo sijawahi kuona maisha yangu sampuli yake, nikafunguliwa. Sasa asema nilipoingia sehemu kama hiyo, inqata anni hissa kulli malakin wa ins, zikakatika kwangu mimi hisia na afkar na feeling za kila mwanadamu na malaika na jini. Ikawa mimi sasa siko katika tabia na katika fikra za mwanadamu wala za malaika wala za jini. Asema nilipofika sehemu kama hiyo, ikawa nimepatikana sasa na wahsha. Wahsha ni upweke. Ikawa nimeanza kufanya wasiwasi, najihisi kama mimi niko peke yangu, maanake sina raha. Asema nilipofika sehemu kama hiyo, nadani munadin bilughat Abi Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Wakati nimesikia wahsha, nimeanza kusikia upweke, asema nikaanza kusikiliza sauti ambayo kwamba inanizungumzia kwa lugha ya Saidina Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, ili upate kufahamu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kiasi gani Saidina Abu Bakr alikuwa karibu na yeye. Fa idha nida'u min al-ali al-a'la, inasema kwamba nidaa, ile sauti inasema udnu ya khaira al-bariya, songa songa wewe manake mzuri wa viumbe. Udnu ya Ahmad, songa ewe Ahmad. Udnu ya Muhammad, songa karibu ewe ya Muhammad. Liyudni alhabibu, kipenzi na akurubie. Faadnani rabbi, Mwenyezi Mungu akanikurubisha karibu na yeye. Hatta kuntu kama qala ta'ala, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Asema nikakaribishwa nikakaribishwa mpaka Mwenyezi Mungu akanikurubisha nikafika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amesema katika suratul Najmi, thumma dana fatadalla, kisha alikuja akasonga akakurubia mpaka akawa karibu, kana qaba qausaini au adna, mpaka akawa qaba qausaini ama karibu. Qaba qausaini ni ile raundi ya mkuki, wakati mkuki unapowekwa katika ule uta. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa karibu zaidi kuliko uta unapokuwa katika ule mkuki wake. Nilipofika hapo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema Mola wangu akaniuliza, falam astati an ujibahu, saalani rabbi walam astati an ujibahu, Mola wangu akaanza kuniuliza maswali na mimi sikuweza kujibu. Anasema fawadaa Yadahu ala katifi bila takyif wala hudud. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema Mwenyezi Mungu akaweka mkono wake katika bega langu, lakini bila ya namna kwamba aliweka namna gani wala kwa vipimo gani wala kwamba alikuwa ni mwili aina gani, kwa sababu ile ni marhala na ni makamu, ni daraja ambayo kwamba Bwana Mtume amesema mimi nimetoka katika hisia za kibinadamu. Sasa ni masala ya Mwenyezi Mungu mwenyewe na ufanyikazi wake na ufalme wake atakavyo mwenyewe. Kwa hiyo usianze kuuliza Bwana Mtume aliyewekewa mkono katika kifua ama aliyewekewa katika bega, lakini nani alimwekea mkono? Ama mkono ulikuwa wa rangi gani? Basi maadamu ni mkono Mwenyezi Mungu utakuwa ni wa dhahabu. La, bado utakuwa umekufuru, si kwamba utakuwa umemsifu Mwenyezi Mungu kwa dhahabu, la. Kwa hiyo anasema akaniwekea mkono katika bega langu bila takyif wala tahdid. Anasema fawajadtu bardaha baina thadi faawrathani ilma alawwalina walakhirina wa 'allamani uluman shatta. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliponiwekea mkono katika bega langu nikahisi baridi ambayo kwamba ilileta utulivu na ubaridi katika kifua changu chote. Kupitia kwa mkono kama huo Mwenyezi Mungu akanirithisha elimu ya mwanzo wa kuumba dunia na mpaka elimu ya mwisho, akanifunza ulum tofauti tofauti. Baadhi ya ilmu ambazo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinipa Bwana Mtume alayhi salatu anasema fa ilmun akhadha ala kitmanihi, baadhi ya ilmu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziweka kwamba hizi ni za kufichwa, si za kupewa kila mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu alijua kwamba ilmu kama hii hatoweza kuichukua mtu yoyote isipokuwa mimi kama Muhammad ambaye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ilmu nyingine alionipa, alinichagulisha, alinipa khiyari baina ya kwamba niitoe ama nisiitoe. Wa allamani alquran, na akanipa Qur'an. Fakana Jibril alayhi salatu wassalam yudhakiruni bihi, ikawa Jibril ndiye anayekuja kunikumbusha. Wa ilmun amarani bitablighihi, ilmu nyingine ambayo alinipa akaniamrisha kufanya nini? Kuifikisha ila al-am wal khas, kwa watu wote ambao kwamba ni maawamu na watu khas katika umma wangu. Na asema mara moja nilifanya haraka katika kutaka kumshinda Jibril katika kuisoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanteremshia aya na akanikemea, akanambia wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilma, usifanye haraka katika kuisoma Qur'ani kabla hujaletewa wahi wake, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam alipokuwa akiletewa wahi na Sayyidina Jibril, wahi ulikuwa ukija kidogo kidogo, kumbe yeye tayari kashaenda kupewa wakati alipokwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kumlinda Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, siku moja Sayyidina Jibril yompa wahi, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam yomtangulia kusoma aya ambazo kwamba Sayyidina Jibril hajampa. Mwenyezi Mungu akamkemea Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, usifanye haraka katika Qur'ani ambayo kwamba sijakuletea wahi kupitia kwa nani? Kwa Jibril, pamoja na kwamba nishakupa hizo unazo kuanzia kitambo. Kisha nikamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume yuamuelezea Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala, anamwambia ya Rabbi, lamma lahiqani alihtiyaj, wakati nilipokuwa nimepanda katika daraja kama hii, nilipopatikaniwa na ule upweke nikaanza kuogopa. Sami'tu munadiyan yunadi bilughatin tushbihu lughata Abi Bakr, nilisikia sauti ambayo kwamba inanijia, lakini sauti kama ile ilikuwa inafanana na sauti ya Saidina Abu Bakr Siddiq radhiallahu tabaraka wa taala anhu. Faqala li qif inna rabbaka yusalli, sauti niliyosikia kwa sauti ya Saidina Abu Bakr ilikuwa inaniambia simama hapo hapo kwa sababu Mola wako yuwasali. Bwana Mtume alisikia sauti kama hiyo. Anasema Bwana Mtume, faajibtu min hataini, nikashangaa kwa vitu viwili kama hivyo. Cha kwanza ni kwamba nimesikia sauti ya Saidina Abubakar. Cha pili inaniambia kwamba Mola wako yuwaswali. Je, Mola wangu yuwaswali? Kitu cha pili huku kusikia sauti ya Abubakar hapa, je, Abubakar sabaqani ala dhalika fi hadha almakan? Je, Saidina Abubakar ashanitangulia hapa? Wa inna rabbi la ghaniyun an an yusalli, na Mola wangu ni mkwasi, manake hana haja na kuswali. Qala, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema Mwenyezi Mungu akamjibu akamwambia, ana alghaniyu an an yusalli li ahadin, mimi nimejikwasia na niko mbali na niko kando na kumswalia mtu yoyote, mimi simswali mtu. Wa inma aqulu subhani, isipokuwa lile ambalo kwamba umelisikia kwamba mimi naswali, nilikuwa nikisema subhani subhani, yani mimi nimetakasika, mimi nimetukuka. Mwenyezi Mungu alikuwa akijisifu mwenyewe. Nilikuwa nikisema subhani sabaqat ghadabi rahmati, Au sabaqat rahmati ghadabi, nimetukuka mimi, nimetakasika na rahma yangu, sikitiko langu limetangulia hasira yangu. Hii ni kumaanisha kwamba mimi hasira zote nilizonazo kwa waja ambao kwamba watanikasirisha, kwa waja ambao kwamba wataniudhi, lakini rahma yangu iko juu kuliko hasira zangu kwa kiasi yoyote. Hii ni rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iqra ya Muhammad, soma ya Muhammad ukitaka kwa ajili ya maneno haya, kauli yangu inayosema huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima. Anasema soma neno langu linalosema yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayewaswalia nyinyi na malaika wake vile vile wanasaidiana Mwenyezi Mungu kuwaswalia nyinyi ili apate kuwatoa nyinyi katika giza kuwaingiza katika nini? Katika nur. Na Mwenyezi Mungu amekuwa kwa waumini ni rahimu. Wassalatu min Allahi rahma, swala kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sikitiko na ni rahma. Kwa hiyo sikuwa kwamba nikiswali Allahu Akbar sami Allahu liman hamida, ilikuwa nikiwapa rahma, nikiwarehemu. Fasalati rahmatu laka wa ummatik, swala yangu mimi ni rahma kwenu nyinyi, kwako wewe na umma wako. Na ama kule kumwamrisha Saidina Abubakar ambaye kwamba ni sahabi yako, maana yake ni kwamba Saidina Musa ama ndugu yako Musa wakati alipokuwa amefika sehemu ambayo kwamba sasa amepata wahsha na amepata upweke na amepata kutoku kuwa na amani, anasema Musa rafiki yake mkubwa katika mambo yake yote ilikuwa ni ile fimbo yake. Katika Qur'an tunasoma wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra. Mwenyezi Mungu anamwambia Saidina Muhammad, ndugu yako Musa rafiki yake mkubwa na kitu kikubwa ambacho kwamba chamtia yeye furaha na chamtoa katika upweke ni ile fimbo yake ambayo kwamba alikuwa akitembea nao. Sasa alipofika sehemu ambayo kwamba sasa tutataka kuzungumza naye, Saidina Musa alipokwenda jabalini kutaka kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Jabal Tur, cha kwanza kabisa tulimwambia wama tilka biyaminika ya Musa. Hatukuanza kuzungumza naye moja kwa moja, tulimwambia ya Musa, katika mkono wako kuna nini? Akasema hiya asaya, akasema kwamba mimi niko na nini? Niko na fimbo yangu. Makusudio ilikuwa ni kumpa uns na kumpa furaha Musa kwa kumkumbusha yule rafiki yake wa karibu ambaye kwamba nini? Ni fimbo yake. Na akashughulika Saidina Musa kutaja fimbo yake na akasahau ile adhama na utukufu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na haiba yake. Sasa na wewe ya Muhammad, tulipojua kwamba rafiki yako wa karibu ni Abu Bakar na mtu ambaye kwamba huwa na furaha naye zaidi katika wakati wako ni Abu Bakar, ndio ulipokuja tumekusikizisha sauti ya Abu Bakar ili upate kupunguza ile haiba, ili upate kupunguza ile adhama, ili upate kupunguza kile kichwa ambacho kwamba na haiba ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ili upate kuwa katika hali ya kawaida yale ambayo tutakwambia upate kufanya nini, upate kuyafahamu. Kwa sababu wewe na Abubakar ni marafiki na ni watu ambao kwamba mna umbile sampuli moja, nyote mmeumbwa na udongo, na yeye ndiye rafiki yako duniani na kesho akhera. Tuliumba malaika ambaye kwamba yuko kwa sura ya Abubakar, ambaye kwamba atakuita kwa lugha yake ili upate kuondokewa na kile kicho na ile adhama na haiba ipate kuondokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale akamuuliza Saidina Muhammad, wa aina hajatu Jibril, iko wapi haja ya Jibril aliyokutuma? Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi anta a'lamu biha, wewe unaijua zaidi. Mwenyezi Mungu akamwambia kad ajabtuhu fi ma sa'al, na mimi tayari nishamjibu Jibril lile ambalo kwamba ameliomba. Ni kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ashampa Saidina Jibril zile mbawa ambazo kwamba siku ya Kiyama katika sirat atatukunjulia tupate kuzipanda na kuzipita. Mwenyezi Mungu ajalie sote tulioko hapa na Waislamu wote tuwe ni watu ambao kwamba tutapita katika sirat na tuende katika mazuri inshallah, lakini bidii kwa bidii, kila mmoja afanye bidii yake. Usiseme amin kisha ukalale hakuna mazuri. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume ashajibiwa. Saidina Jibril aliomba dua akapewa tayari mbawa ako nazo, yasubiri mimi nife niende nikapite katika sirat. La, si namna hiyo. Kila kitu kiweke pale pake. Simama na bidii, simama na uwe mja mwema, umwabudu Mwenyezi Mungu kwa namna inayotakaniwa ili upate mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usisahau kwamba mbawa alizopewa Saidina Jibril ni za waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kazi yako ni kuwa mja mwema. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie tuwe ni waja wema sote inshallah. Anaambia qad ajabtuhu fi ma sa'al walakin fi man ahabbaka wa sahbak, nimejibu Kauli ya Sayyidina Jibril, lakini nimemjibia yule ambaye kwamba anakupenda wewe Muhammad, akakupenda wewe na masahaba zako. Kwa hiyo kama humpendi Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, jiweke kando, na kama unampenda Bwana Mtume alayhi salatu wasalam unachukia masahaba vile vile, jiweke kando. Ni vitu vile ambavyo kwamba havifarikiani. Lazima ukimpenda Bwana Mtume uwapende na masahaba zake. Mwenyezi Mungu atujalie katika vifua vyetu mahaba ya kumpenda Bwana Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba zake. Katika riwaya inasema nikasonga nikamwacha Jibril chini, nikafikishwa sehemu katika firash ambayo kwamba ni ya dhahabu. Firash hiyo ni hijab ambayo kwamba ni ya dhahabu. Fahurika alhijab, anasema ikatingishwa ile hijab, kile kizuizi. Akaulizwa man hadha, akasema mimi ni Jibril. Akaulizwa na uko na nani? Akasema mai Muhammad, niko na Muhammad. Malaika akasema Allahu akbar, akatoa mkono wake kutoka chini ya hijab, nikabebwa na yule malaika. Sasa hii ni riwaya nyingine ambayo kwamba inatuzungumzia pale pahali ambapo kwamba Saidina Jibril alimwacha Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Saidina Jibril alipofika katika hijabu kama ile, akachezesha ile hijab. Malaika akamuuliza ni nani? Akasema ni Jibril. Uko nani? Kuna Muhammad. Malaika akapiga takbira akasema Allahu akbar, akatoa mkono wake chini ya hijabu kama ile, fawada'ani baina yadayhi, akaniweka katika mkono wake. Fa asra'a fi tarfati ain, asema mara moja haraka haraka kama kupepesa macho, pamoja na ukubwa wa ile hijab, ambapo hijabu yenyewe ni kubwa kwa kiasi ya mwenendo wa miaka 500, ule unene wa hijab ama ule ukubwa wa ile hijabu, ambapo kwamba ile sitara iliyokuwa ukubwa wake ama upana wake utatembea wewe miaka 500 ndio kuweza kuimaliza hijabu kama ile. Anasema kwa kiasi ya kupepesa macho tayari hijabu ishafunguliwa, nishatolewa mkono, nishapandishwa katika mkono. Akanambia taqaddam ya Muhammad, nikapita. Malaika akanichukua kwa muda wa haraka haraka akanipeleka sehemu nyingine. Baada ya kuwa ile ilikuwa ni hijabu ya dhahabu, sasa akanipeleka katika hijabu ya lulu. Ikachezeshwa hijabu, ikaulizwa ni nani? Yule malaika akasema ni mimi fulani ambaye kwamba ni mwenye hijabu ya dhahabu, kwa sababu hapo katika hijabu ya lulu, na huyu ambaye kwamba niko naye mimi ni Muhammad, mjumbe wa Rabbul Izza, Rasulu Rabbil Izza, ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni mtukufu. Malaika akapiga takbira akasema Allahu Akbar, fa akhraja yadahu min tahti alhijab. Vile vile malaika mwingine wa pili wa hijabu ya lulu akatoa mkono wake, fahtamalani hatta wada'ani baina yadayhi, akanichukua mpaka akaniweka mbele yake. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, sikuacha kuwa namna hiyo hijabu mpaka hijabu mpaka hijabu mpaka nikapita hijabu 70 ambazo kwamba kila hijabu yenyewe ni kubwa, masira 500 am, mwenendo wa miaka 500. Kisha nikaletewa matandiko ambayo kwamba yalikuwa ni ya rangi ya kijani. Ukijani wake ni kama mwangaza wa jua. Asema macho yangu yakaingia nuru, na nikawekwa katika hilo tandiko, kisha nikachukuliwa hata wasaltu ila al-arshi, mpaka nikafika katika arshi. Nikaona mambo ambayo kwamba ni adhim, mambo ambayo kwamba ndimi za kawaida hayawezi kuzungumza kuhusu mambo kama hayo. Thumma dulliya li qutratu min al-arsh fawaqat ala lisani, asema nikarushiwa kitone kutoka katika arshi kikaanguka katika ulimi wangu. Fama dhaqa dhaiquna shay'an qattu ahla minha, asema kitone kama hicho utamu wake kilichokuwa nayo haijawahi wala haitowahi mtu wa binadamu katika ulimwengu kuwahi kuonja utamu wa kitone kama hicho au mfano wake. Kutoka hapo anasema fa ambani Allahu naba al-awwalina wal akhirin, Mwenyezi Mungu akanipa habari za watu wa mwanzo mpaka watu wa mwisho, zote Mwenyezi Mungu akanipatia habari zake na nikawa nimezee katika kifua changu. Wanawara qalbi, Mwenyezi Mungu akaunurisha moyo wangu na akatia nuru macho yangu, na ile nuru ya arshi yake ikatia mwangaza katika macho yangu vile vile. Asema ikawa sasa sioni kitu, kila kitu naona kwa moyo badala ya macho, wala sioni kwa macho yangu. Na nikaona kwa nyuma yangu ikawa naona, na mbele naona, manake nyuma naona sawa sawa kama ninavyoona mbele yangu. Naam, wala ara bi'aini wa ra'aytu min khalfi wa min baini katifi kama ra'aytu amami. Anasema hadithi ya Sayyidina Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu na Urwa na Zubair na Ka'b al-Ahbar Kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam raa rabbahu bi'ainihi, alimuona Mwenyezi Mungu kwa macho yake bila takyif, bila ya sampuli, wala tashbih, wala kwa Mwenyezi Mungu umemfananisha na kiumbe fulani. Thumma furidat alayya salawatu khams, anasema baadaye nikafaradhishiwa sala 50. Furidat alayya as-salat 50, nikafaradhishiwa sala 50 kila yaumin, kila siku ni swali mimi na umma wangu swala 50. Sasa anasema wakati narudi, famarartu ala Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, nikapita kwa Saidina Musa alayhi salam. Saidina Musa akamwambia, ya Muhammad, bima umirta, umeamrishwa nini? Akamwambia, nimeamrishwa swala 50 kila siku. Saidina Musa akamwambia, ya Muhammad, inna ummataka la tutiqu dhalik, ya Muhammad, umma wako hawatoweza swala 50. Wa inni wallahi qad jarrabtu an-nas qabla, mimi nishawajaribu watu kabla yako wewe ya Muhammad, na nimefanya kazi kwa Bani Israili kazi ya kupita kiasi, lakini hawakuweza. Farji ila rabbik was'alhu at-takhfif, rudi kwa Mola wako ya Muhammad ukamuombe Mola wako akufanyie takhfif, akurahisishie, akusahilishie kidogo, kwa sababu swala 50 ni nyingi. Anasema farajatu, nikarudi, fawada anni 10, Mwenyezi Mungu akanipunguzia swala ngapi? 10. Farajatu ila Musa, nikarudi kwa Saidina Musa. Faqala mithlahu, akasema tena kwamba la, bado hawatoziweza swala 40, rudi. Anasema farajatu, nikarudi, fawada anni 10, Mwenyezi Mungu akanisamehe tena swala 10. Nikija kwa Saidina Musa ananiambia la, mazil inna ummataka la tutiqu dhalik, umma wako hawatoweza swala 30, rudi tena. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema farajatu, nikarudi tena, fawada anni 10, nikapunguziwa tena swala 10. Nikawa naenda nikirudi, nikaenda nikirudi, mpaka zikabakia swala 5. Nabii Allah Muhammad alayhi salatu wasallam anasema niliporudi nikamwambia ya Musa, baqiyat khams, zimebakia swala 5. Saidina Musa akamwambia la, irji wasal rabbaka takhfif, rudi umuombe Mola wako takhfif bado, kwa sababu swala 5 bado ni nyingi, hawatoziweza umma wako, rudi umuombe Mola wako takhfif. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamjibu Saidina Musa akamwambia, ya Musa, alana stahaitu min rabbi, sasa mpaka hapa mimi nishaona haya, siwezi tena kurudi kwa Mwenyezi Mungu kwenda kumwomba takhfif, kwa sababu nishaona haya, sasa siwezi tena kurudi. Ambapo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alipokwenda, wakati zimebakia swala 10, Mwenyezi Mungu akamwambia huna khamsun bi ajri 50, baada ya kuwa 40 zishashushwa, baadaye akamtolea na 5, zikabakia 5. Mwenyezi Mungu akamwambia nimekubakishia swala 5 peke yake, lakini kwa ajri ama kwa thawabu ya ile ile swala 50 nilikuwa nimekuachia, nilikuwa nikikuondoshea tu mzigo na taklifu, lakini thawabu za swala 5 ama za swala 50 ziko pale pale katika swala 5. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, ambaye atafanya jema moja Mwenyezi Mungu humwandikia mema 10. Kwa hiyo swala 5 zikipiga mara 10 huja swala 50. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia Saidina Musa, siwezi kurudi tena kwa Mola wangu, nishaona haya, isipokuwa sasa iliyobakia ni ardha wa usallim, ni kuridhia na kusalimisha amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma jawaztu nadani munadi, wakati sasa nishatoka kwa Saidina Musa, tushamalizana, nikiondoka, anasema nikaitwa na mtu, nikasikia sauti inanambia amdaitu faridati wa khafaftu an ibadi. Sauti inasikia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasikia sauti ikisema kwamba amdaitu faridati, mimi nimepitisha faradhi yangu, wa khafaftu an ibadi, na nimewakhafifishia waja wangu. Maana yake ni kwamba ni sauti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, faradhi yangu niliyokuwa nimeitaka ifanywe na waja wangu imechukuliwa, kwa sababu ni swala 5 kupitia kwa swala 50. Wa khafaftu an ibadi, swala itafanywa na umma wangu wamepata takhfif, kwa kuwa zilikuwa ni 50 zimebakishwa swala 5. Sasa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam wakati ametoka katika safari yake ya Isra na Mi'raji, wakati anarudi katika njia zake, anasema akakutana na vipote vya Makureish ambao kwamba walikuwa wako katika safari zao wanatoka Baitul Maqdis au wanatoka Al-Aqsa. Wakati wanarudi, Bwana Mtume alayhi salatu wasalam na yeye anarudi kutoka katika rihla yake, akakutana nao njiani, na alipowaona alikuta kwamba wamepoteza baadhi ya ngamia wao.
Wakaokotwa wale ngamia na baadhi ya watu fulani ambao Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anajua. Anasema fasallamtu alaihim, nikawasalimia. Baadhi ya wale watu ambao kwamba niliwasalimia wakasema hadha sautu Muhammad, mbona hii tunayoisikiliza ni sauti ya Muhammad. Kisha Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ata Makkata qabla subhi, akaja Makka kabla ya asubuhi. Wa akhbara qaumahum bima raa, na akawapa habari watu yale ambayo kwamba aliyaona. Baada ya kuwapa habari na akawapa na dalili, akawaambia mimi kama mnataka kuamini kwamba ni kweli nimekwenda safari usiku na nimerudi, nimefika mahali fulani nikaona watu fulani ambao kwamba wako katika msafara wao na sifa yao wako 1 2 3, na walikuwa wamepoteza ngamia wao, ngamia kama yule akaenda baadaye akatafutwa akaokotwa na fulani, na watu hao wako katika safari wanakuja na watafika siku ya Jumatano. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akawapa habari zote mpaka wakamaliza, yani akamaliza ile habari kuwafikishia kama alivyoziona. Riwaya inasema kwamba saaluhu biaya, walimuuliza dalili, ndio Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akawaeleza. Riwaya inasema ilipofika siku ile ambayo kwamba sasa ni Jumatano, ambapo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ashawaambia sasa Jumatano ndio watu watafika, inasemekana kwamba kile kikundi kilichelewa. Sasa imefika jua limeanza kushuka, sasa bado watu hawajafika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasimamisha jua, badala ya kuwa sasa bado dhiraa moja ama shubiri moja jua lishuke, Mwenyezi Mungu akalisimamisha jua kwa dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daa Allah Ta'ala an yahbisa ash-shams fahabasaha. Alimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, naomba jua lisimame. Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akalisimamisha, hatta qadimu kama wasafu, mpaka wale watu wakafika kama alivyosifu Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Siku ile ile ambayo kwamba alisema watakuja, wakafika. Na walipokuja kila wanaloulizwa kwamba mlikuwa namna hii, anasema naam. Mlikuwa namna hii, wanasema naam. Wakapewa habari kwamba sisi tumepewa habari kwamba Muhammad amekwenda Baitul Maqdis na amerudi. Wale waliosikia sauti wakasema naam, siku fulani wakati fulani sisi tulikuwa mahali fulani na tulikuwa tumepatikaniwa na kisanga fulani, tulisikia sauti ya Muhammad na tukasema kwamba hii ni sauti ya Muhammad. Lakini yule mwenye kupinga huwa yeye Mwenyezi Mungu kashamuelekeza katika nini? Katika kupinga huwa hana kafara, cha kuvunja hakina rubani, Waswahili wanasema. Hadithi iliyopokelewa na Mama Aisha, tumalizie haraka haraka, anasema kwamba mushrikina walikwenda kwa Sayyidatina Aisha, kwa Sayyidina Abu Bakar. Hadithi imepokelewa na Nana Aisha, anasema kwamba Makureish walikwenda kwa Sayyidina Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, akamwambia kwamba halaka ila sahibik yazumu annahu usriya bihi layla ila Bait al-Maqdis, njoo umsikilize sahibi yako, anadai kwamba yeye leo amepelekwa Bait al-Maqdis na tayari amerudi, ameamka akiwa Makka. Qala waqad kana dhalik, akauliza je, na amemwambia kweli neno hilo? Wakasema naam. Sayyidina Abubakar akamwambia la in kana qala faqad sadaq, kama amewaambia hilo basi amesema ukweli, bora tu awe amewaambia. Kama amewaambia basi laqad sadaqa, ashawaambia ukweli. Wakamwambia tusaddiquhu biannahu qad dhahaba ila Bait al-Maqdis wa jaa qabla an yusbih, je, wamwamini kwamba amekwenda Bait al-Maqdis usiku na amerudi kabla haijapambazuka? Akamwambia naam, mimi namwamini, na kama amesema amesema ukweli, kwa sababu inni la usaddiquhu bi khabari samaa, mimi humwamini kwa habari ya kutoka mbinguni kila siku, mchana na usiku aniletea habari za mbinguni, na mimi namwamini. Nitashindwa kumwamini kwamba amekwenda Baitul Maqdis na amerudi? Kumwamini kwamba ameniletea habari kutoka mbinguni ni kubwa zaidi kuliko kuambia nyinyi mimi nimekwenda Baitul Maqdis. Falidhalika sumia Abu Bakr Siddiqa, kwa pahali hiyo ndio Sayyidina Abu Bakar akaitwa As-Siddiq. Qad faza siddiqun bitasdiqin lahu, Sayyidina Abu Bakar alifaulu kwa kuitwa Siddiq kwa ajili ya kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa habari kama hii. Hadithi imepokelewa na Sayyidina Al-Hakim katika Mustadrak na Sayyidina Ibn Ishaq. Na kuna ziada kwamba inasema Sayyidina Abu Bakar alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad au ya Rasulullah, ahaddatha haulai bikadha wa kadha, je, umewaeleza hawa habari fulani kwamba umekuja kutoka Baitul Maqdis usiku? Bwana Mtume alayhi salatu wasallam akasema naam. Sayyidina Abu Bakar akamwambia, ya Nabii Allah, sif li Bait al-Maqdis lianni qad dhahabtu ilayhi qabla dhalik, nisifie Bait al-Maqdis kwa sababu mimi nishakwenda Bait al-Maqdis Kabla ya hapo Saidina Abubakar anamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ampe habari ya Baitul Maqdis. Na suala la Saidina Abubakar kumuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam neno kama hilo haikuwa kwamba yeye pia ataka kupata uhakika, la, bali alikuwa akimuuliza na ana imani na ana uhakika ndani ya moyo wake kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam atasema, wabitali itakuja kwamba hawa wafungwe midomo yao. Lakini kama ni yeye Saidina Abubakar tayari alikuwa ashaamini, aliwaambia la in kana qala faqad sadaqa, kama amesema basi amesema ukweli. Faqala ya nabii Allah sifli fa inni qad ji'tuhu qabla dhalik. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasifuhu li Abi Bakr fayaqulu Abu Bakr sadaqta ashhadu annaka rasulullah. Kila bwana Mtume alayhi salatu wasallam akisifu Baitul Maqdis iko namna hii, Saidina Abubakar anamwambia sadaqta, umesema kweli na mimi nashuhudia kwamba wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Katika riwaya ya Saidina Muslim anasema Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema fasaluni an ashya lam uthbitha fakuribtu karba, wakawa wananiuliza vitu ambavyo kwamba mimi sivijui. Asema Bwana Mtume alayhi salatu wasallam nikapata shida kidogo, ikawa nababaika. Farafa'ahu Allahu ilayya anzur ilayhi ma yasaluni an shay'in illa anba'tuhum bihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniletea, akaniondoshea hijab, akaniletea Baitul Maqdis, ikawa hawaniulizi kitu mpaka nawaeleza kama kilivyokuwa. Katika riwaya inasema fajia bil masjid wa ana anzur ilayhi hatta wudi'a inda dari Aqil, ukaletwa msikiti na mimi nauona msikiti waletwa mpaka msikiti ukawekwa katika nyumba ya Aqil ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Nikawa na usifu msikiti na mimi nauangalia. Mwenye hadithi anasema kwamba hadha ablagh fil mu'jiza wala istihalata fihi, hii ni mwisho na ni upeo, ni qima katika muujiza, wala hakuna mustahil. Limadha? Faqad uhdira arshu Balqis bi tarfati ayn, kwa sababu arshi Balqis alipouliza man yatini bi arshiha qabla an yatuni muslimin qala ifritu min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa qala alladhi indahu ilmu min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayk tarfuk. Ikiwa arshi Balqis aliletewa yule ambaye kwamba ni katika kisa cha Hudhud na Saidina Suleiman, ikiwa iletwa arshi Balqis pale pale kwa tarfati aini, kupepesa macho tayari shafika, hakuna uzito wala hakuna ajabu kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kuletewa nini? Kuletewa Baitul Maqdis mbele yake. Sallu ala Muhammad. Wakaanza kumuuliza msikiti una milango mingapi? Na sikuwa nimehesabu. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema nikaanza kuhesabu, nawaambia milango ni kadhaa, madirisha ni mangapi, na hesabu 1 2 3, nawaambia ni kadhaa. Kila unalomuuliza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anaangalia TV na yawajibu, wao hawaoni. Hivyo ndivyo ilivyokuwa rihla ya al-Isra na Mi'raj. Kumebakia kidogo maneno ya ashabul ishara ambayo kwamba ni maneno ya ziada, lakini tunaomba tukomee hapa kwa sababu yale ambayo kwamba ni ya dharura zaidi, al-ahamu fal-aham, alhamdulillah tushayapata. Kwa ufupi hivi ndivyo kilivyokuwa kisa cha Isra na Mi'raj, namna ambavyo Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alitoka Maka mpaka kufika Baitul Maqdis na kutoka Baitul Maqdis mpaka kwenda as-samaa sabia, wa minhu ila Sidratul Muntaha, wa minhu ila liqa'i rabbih, kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyotaja kwamba kisa ni kirefu na kuna mengi ambayo kwamba tumeyakatakata, yako mengi ya faida na mengi ya dharura, lakini kwa kuwa wakati ni mwingi na hatusemi kwamba wakati umeturuhusu namna hii, kwa sababu wakati ulioturuhusu umepita, huu ni wakati wa ziada, lakini kila linalokwenda mpaka likapita kwenye mipaka yake huenda ikageuka ikawa ni kinyume chake. Kwa hiyo tunalokusudia ni furaha, tunalokusudia ni fawaid, tunalokusudia ni kwamba tuinuke katika rihla kama hii na katika jalsa kama hii, hali ya kuwa tumefaidi na tumepata mawili matatu ambayo kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliyaona, tupate ibra na tupate fawaid. Na ibra na fawaid, tukianza kuingia sasa katika ibra za Qisatul Isra wal Mi'raj, tutaanza darasa nyingine ambayo kwa pengine ni masaa matatu mengine manne, lakini tutakomea hapa bila ya kutawilisha na bila ya kutafuta mengi mengine ambayo kwamba tutatufungulia milango ambayo kwamba imefungika. Tuombe Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu atufungulie kila ambayo kwamba ni mazuri na atufungie milango yote ya mashari.